Anachoweza kukifanya mwanamume hata mwanamke anaweza kukifanya tena na zaidi. Ndiyo maana runinga ya Al Shifaa inakuletea kipindi cha Mwanamke Shujaa ili kumwenzi, kumwangazia na kumtia nguvu mwanamke kwa zile juhudi anazozifanya katika jamii. Ukiletewa nami Salma binti Athmani kila siku ya Alhamisi kuanzia saa 2 hadi saa 3 usiku. Runinga ya Al Shifaa inakuwezesha. Natumai hujambo mtazamaji wa Al Shifaa, ni siku nyingine tena, siku ambayo kipindi chako unachokienzi cha Mwanamke Shujaa hukujia hapa hapa, na leo niko maeneo ya Bahati. Maeneo haya ni eneo bunge la Changamwe, ambapo hapa ndipo nimetoa mwanamke shujaa wangu siku hii ya leo. Na kama unavyoniona niko katika gauni hili, wanasema sio kila mvaa vazi hili leupe ni muuza nyama, wengine ni madaktari. Sasa mimi leo nakusihi mtazamaji wa Al Shifaa ungane nami hadi tamati ili ujue hili gwanda nililolivaa leo ni la muuza nyama ama ni la daktari ambaye anaweza kutibu watu. Ungana nami hadi tamati ili ujue mwanamke shujaa aliyenileta hapa siku ya leo anafanya nini katika mandhari hii. Mimi sio mwingine, ni wako Salma binti Athmani. Naam, basi kama nilivyokuambia mtazamaji wa Al Shifaa, leo niko maeneo ya Changamwe Bahati, na hapa ndipo nilipotoa mwanamke shujaa wangu siku hii ya leo. Kwa hivyo ungana nami ili tujue hasa mwanamke huyu anafanya nini maeneo haya katika mandhari haya. Habari yako?
Mzuri sana.
Nafurahi kukuona.
Asante.
Kwa niaba ya mtazamaji utajitambulisha majina yako na hapa unafanya nini hasa?
Kwa majina naitwa Nancy Mwende. Mimi ni mama, nina watoto na ninafanya biashara ya kushona manguo. Na si nguo tu, ni nguo zinaitwa hospital garments, manguo ya hospitali iwaye yoyote ile. Yeah.
Yaani wewe uliamua ya kwamba uwe fundi wa kushona nguo za hospitali?
Salma, nilisomea mambo na ufundi na nikatafuta kazi ikakosekana, na kwa neema ya Mungu tu nikajituma. Wanawake kuna kujituma. Nikajituma nikizunguka zunguka nikiwa port, nikakutana na container moja iliyokuwa na nguo ya kihospitali. Cause nilikuwa nafanya hawkering. So nilipopeleka hospitali moja, nikaenda nikapata hizo nguo ni mzuri na sinaenda. Kutoka pale nikasema, mbona hii kazi ni mzuri, mbona hii kazi ni unique, mbona hii kazi haina competition. So nikafikiria na nikaona ni vyema nianzishe. Nikanunua machine, nikaenda nikanunua tu vitambara, nikaanza moja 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 mpaka ikafika time kama hii. Nikafungua shop kubwa kama venye unavyoiona, na ninauza kila nguo, na imefika wakati mpaka saa hii nimeajiri mpaka watu. Hii inaitwa scrub, hii ni suruali yake. Hii ni top yake. Na si hii kala peke yake. Kala ni mingi, more than 10. Hizo ni scrubs with all every sizes, more than 5. Kuna patient hapa ambazo ni za kulalia, ambao ni unique according to venye unapenda we daktari. Hii nayo ni ya wamama. Hii ni ya wamama ya kulalia, wanakuwa free, either ako maternity ama ni mgonjwa. Kama ni kasimu kake anaweka hapa na inafungwa hapa hivi, inafungwa kabisa, ina overlap vizuri. Hiyo nao ni patient. Hiyo inaitwa patient ama maternity. Niko na gown ya theater ambayo ni ya surgeon. Niko na hii ni ya surgeon, na pia niko na vitu vya surgeon nyingi kama center hall. Naweza kukupangia theater vizuri na nikakuwekea packages of theater ikawa mzuri. Hii nayo ni coated mara mbili, sijui kama unaona. Hii ni coated mara mbili na iwezi ikaingia maji, iwezi ikaingia maji. Every size is available, iwe kubwa ama iwe ndogo, iwe kubwa ama iwe ndogo, and it's very nice. Ina overlap vizuri sana, na ukiangalia kwa email zangu utaziona zikiwa sawa. Ukinipigia simu nitakutumia siwe sawa kabisa. Niko na bed sheet Ambazo ni za hospitali. Niko na bedsheet za hospitali ambazo ziko na cotton na ni material mzuri, na ile ya chini naweza kukuwekea mpira. Naweza nikakuwekea mpira na nikakupatia ile ya kujifunika, inakuwa mzuri sana. More than that, niko na vitu vingi sana za hospitali. Na niko pia na t-shirt za Saturday ambao unapata by wholesale, siku kama retail. Ile t-shirt mnauziwa na 700 pale kwa t-shirts, mimi nakuzia na pesa kidogo sana. So if you make a call, we shall talk more na utaona vitu vingine pia zaidi. Kwa hivyo nataka kuhimiza wanawake wenzangu, kuna kujituma. Tukishindia kulia sababu ya serikali, hakuna kazi. Saa hii vitu vimeongezeka, vyakula vimeongezeka, shule vya nchi yetu pia iko na utata. Wanawake tusingojee wanaume, tujitume. Maisha ni kujituma, Salma. Yeah.
Wewe kama mwanamke ulipoanzisha ama ulipoanza kushona hizi nguo za hospitali, jamii ilikuchukuliaje? Pengine walikuambia vipi kuhusiana na wewe kushona nguo hizi za hospitali na sio nguo zingine?
Hata wacha jamii, hata kijiji kilishangaa. Ni kazi gani unafanya? Watu wakiingia hapa wanaona t-shirt kwanza. Na by the way, hii t-shirt siuzi sababu nauza t-shirt. Hii t-shirt ni ya hospitali ya Saturday. So mi nadili na hospitali. Watu wanashangaa sana idea nilitoa wapi, lakini ni kujituma na kukataa kujiketisha chini. So watu walishutuka sana kwa nini ninauza hizi vitu. Yeah.
Na wewe mwenyewe ukaichukuliaje ile kushangaa kwao?
Kushangaa kwao kukunishtua, niliona niko unique and I'm somebody somewhere. Yeah.
Na mbali na watu kushangaa, pengine familia yako wewe mwenyewe pale nyumbani, umesema una watoto, pengine baba watoto alikataa ufanye kazi hiyo alipokuona unashona nguo za hospitali peke yake na sio nguo zingine.
Nashukuru Mungu sababu mume wangu alishangaa na ni mmoja wa kunitia moyo. So hakushangaa, aliniona nikiwa mwanamke mwenye bidii na mwenye anaweza lisha nyumba yake. Yeah.
Mbali na hayo ya kwamba jamii ilishangaa lakini ukaipuzia, ni changamoto gani ambayo umepitia wewe kama mwanamke katika kazi yako hii ya kushona nguo za hospitali?
Kuna changamoto. Kwa hivyo kila kazi ama kila eneo, kila biashara ina changamoto yake. For instance, naweza kuja asubuhi nataka kushona, mashini inaharibika. Naweza hii nguo zangu mpaka nizi market. In fact, hizi nguo siuzi Mombasa peke yake. Naweza enda all over up countries, kila inch, kila county ninatembea nikiadvertise. Kwa hivyo kuna changamoto ya kubeba capital, cause capital yake inatakanga pesa mingi na nilikuwa sijafikia eneo. In fact, hata mahali nimefikia, naomba Mungu aniwezeshe pia nipate capital mzuri, niwe ninaweza tembea kaunti zote, niwe ninaweza enda hata Uganda, hata mahali pengine. In fact, apart from that, hata kuna nguo saa hii sambo nimetuma imeenda nje. Kwa hivyo ina changamoto ya capital, lakini nashukuru Mungu cause naona kwenye naelekea si pabaya. Yeah.
Na pengine wewe mbali na kwamba umesema umeajiri watu, ni achievement gani ambazo umeweka katika kazi yako hii ama umepata katika kazi yako hii ya kushona nguo za hospitali?
Nimeachieve vizuri, ninaweza shukuru Mungu. Niko na watoto wanne na so far last born wangu ako form 2 na anasoma national school and we pay the fees.
Kupitia kazi yako hii?
Kupitia hii kazi ninalipa school fees na wanaendelea vizuri. Nimejiweka at least sehemu, kwa hivyo nashukuru. Nimefanya mambo mengi, nimenunua tu vitu tushamba nini nini, so nimefikia mahali.
Na vile vile pia umesema kwamba una watoto, na wale watoto wako walichukuliaje wewe kama mama ambaye anashona nguo za hospitali? Pengine unajua nguo za hospitali watu wanajua ni mambo ya wagonjwa, mambo ya ile hospitali moods. Watoto wako walichukuliaje wewe kuona mama yao anashona nguo hizi za hospitali peke yake na sio nguo zingine?
Sasa watoto wangu kitambo, hii ni mwaka nafikiri sasa naenda mwaka wa 10 na nikiuza hizi nguo. Kwa hivyo wameamka wakapata ninawalea nayo, wakaamka wakinisaidia, wanaipenda. Ile tu ni changamoto nahitaji hata nipate mmoja nimfundishe, hata nikizeeka kazi yangu iendelee, sababu ni kazi mzuri more than mwenye ameajiriwa.
Kutafuta hawa customer ama wateja kwa haya hospitali inakuwa vipi kwako wewe kama mama na kama mwanamke katika kazi hii?
Kutafuta hii hoda inahitaji mtu mvumilivu, inahitaji mtu unajua kuongea na mtu na si mwenye hasira. Sababu utapata daktari ni umeenda hospitali, tuseme umetoka hapo umeenda Kisii na unahitaji kuona director, na saa hiyo director ameitwa ameenda theater, utavumilia. Unaweza vumilia mpaka jioni na usimuone, utamuona kesho ingine. Lakini sababu najua hapo ndani nikimfuata kuna dhahabu, nitakaa mpaka wakati atoke na nipe hiyo hoda, ama tuongee na yeye na akatae niende hospitali ingine. Kwa hivyo kuna kujituma.
Lazima ujitume ndio upate wateja. Je, wewe ukitengeza hizo, umesema unatuma katika hospitali nyingi, lazima zote ufike ama wanakujua ama wanakujuaje wewe? Umesema huo unajimarket kutumia mbinu gani?
Mi ninachukua nguo zangu. For instance, mi ninashona every hospital garments, niko na theater gowns, niko na patients, niko na bed sheet, niko na scrubs, nurses, nguo za wanaume pia za kulala na vitu vingine vingine za hospitali zote. So nikienda kama naenda ku market nabeba zote kama sample. Nikienda nikikutana na daktari ninampatia, anaangalia texture, anaangalia nimeshona na namna gani, anaangalia colors, alafu ana choose anataka color gani. So akipendezwa ata choose ile color anataka, nikirudi nimshonee, alafu nimtumie kama parcel. Yeah.
Madam Nancy, umesema umefanya hii kazi zaidi ya miaka 10 sasa.
Yes.
Kuna wanawake wengi sana pale nje wanalia, wanasema maisha ni magumu kama ulivyosema hapo awali, maisha ni magumu, hakuna kazi. Wewe unaweza waambiaje kama mwanamke, kama mama katika jamii?
Mwanamke unayesema hakuna kazi, na saa hii dunia imebadilika. Umesikia unga umekuja 200, mafuta imepanda. Kuna kujituma, kazi ni mingi sana. Hata nikiwa hapa nafikiria kazi ingine, lakini naona wacha nishikilie hii kwanza. Ukiamka na ujitume, utalisha watoto wako. Sababu gani? Mimi unavyoniona nikishona hizi, ukiangalia hapo mbele utaona kameza kako hapo mbele. Hapo nao nimeenda kwa sokoni, nikaenda nikachukua mtumba, nikaenda tukambuni kidogo, nikaenda nikachukua tunguo mpya mpya, nikaenda Nairobi nikachukua tuviatu tuviatu. At the end of the day kwangu kuna daily bread. So ukiniambia hakuna kazi sikuelewi. Ukienda marikiti saa hii, utaenda uchukue chupi, uweke hapa, uende uchukue tu necklace kidogo, uende uchukue tu vitu twa urembo urembo. Mwenye atakuja hata kama sijauza nguo, sijapata customer, I have a daily bread. Kwa hivyo ukisema hakuna kazi sielewi. Ni wewe tu kujituma. Ile 1000 umeachiwa ya kununua food, ama hizo 2000 umepewa na mzee ukafanye shopping. Enda sokoni, enda nunua tumitumba, enda ufanye kakitu, enda ununue tuchungwa, enda ununue tu top, enda ununue tu necklace, eka kwa nini kwa bagi lako. Ukiongea hata na mwanamke, you look nice. Unaona hata kama hii saa yangu nimeoziwa na mwanamke, akizunguka tu akitembea, unampromote. Siku hiyo watoto wake wanakula, anatuma school fees. So mi sioni kukiwa hakuna kazi. Kazi iko. Kazi iko.
Kwa sababu wewe mzee wako alikusaidia katika kazi yako hii na kukusupport, na kuna wazee mpaka sasa hawataki mabibi zao wafanye kazi kwa njia moja ama nyingine. Pengine ni wivu, pengine wanaona mwanamke sio wa kufanya kazi, mwanamke ni wa kubaki nyumbani kupika, kulisha watoto na kufanya kazi za nyumba. Unaweza waambiaje wale wanaume ambao hawataki mabibi zao wafanye kazi?
Kwanza nashukuru mume wangu kwa kunipa hii nafasi na kunisaidia kufika hapo nimefika, nashukuru. Na mwanaume unayesema mwanamke hayafai kutoka nje, hiyo ilipitwa na wakati. Saa hii ni kusaidiana life. Hii si ile wakati tulikuwa tunategemea mvua sana. Hii si ile wakati kulikuwa na ajira nzuri, watu wanalipa pesa mzuri, unaweza fanya peke yako. Kwa hivyo ninaomba tafadhali, ruhusu mama atoke nje, afanye mbili tatu, arudi at least, hata kama atalipa school fees, ataketa for the food, atanunua chakula na atakupunguzia mzigo. Yeah.
Kwa hivyo nasema huu si ule wakati wa kitambo ya kwamba watu watakaa.
No.
Kuna maswala kwamba kwa sababu hakuna ajira, pia watoto wetu wameamka na ile ya kwamba hakuna ajira, hakuna nafasi za ajira. Wewe kama mama unaweza shauri watoto wa kesho vipi, ama watoto wako vipi, watoto katika jamii kuhusiana na swala zima la kujituma? Pengine kuna msichana pale nje, Madam Nancy, amemaliza shule, ana makaratasi lakini hajaweza kubahatika kuajiriwa na ile kazi yake ambayo amesomea. Wewe kama mama unaweza mshaurije?
Mimi naweza washauri hao watoto for instance, wakati saa kama hii ukiangalia pale nyuma utaona kamsichana ako katoto kamefanya form 4 saa hii na hajakaa mwaka mmoja nje na amekuja tusaidiane hii kazi. Ni kumaanisha kana kwamba yeye amejituma. Sababu gani? Kama ako hapa daily service na anaendelea kufanya vitu kama hizi, si hata si nitamwambukiza. Nikimwambukiza hata sumbukana na kwenda kazi, hata sumbukana hata na university, sababu hii ni university tosha. Kitambo afanye hii kazi, aibuke ajue kana kwamba kuna hii, kuna hii, kwa sababu anaendelea na kuiga vile ninafanya. Akiendelea na kuiga venye ninafanya, hatakuwa mtu wa kusumbua, atakuwa wife mzuri na atakuwa mtu anaweza angalia watoto wake. Kwa hivyo kuna kujituma na kufanya kazi. Mwanarika wacha kusema hakuna kazi. Wacheni kwenda kwa devil worship kuchukua majini ndio muwe matajiri. My friend, amkeni na mfanye bidii, mfanye kazi. Yes.
Ni vizuri umezungumzia madevil worshippers. Mbali na hayo, kuna wasichana ambao wanajitoa uhai, wengine wanafanya matendo ya ajabu ajabu, wengine hata wanaingia katika ndoa za mapema. Unaweza semaje?
Mi naweza sema ndoa ya mapema si nzuri. Tembea na ndoa ya wakati wako, wakati umefikia kuwa mama ndio itakuwa mzuri. Kujitoa uhai, utajitoa uhai na life will continue, maisha itaendelea. Unajitoa uhai kwa sababu you are not responsible for your life. Wewe mwenyewe umeshindwa na life yako na akili yako ni kidogo. Kwa sababu gani? Ulikuwa unataka kutumia watu, ndio sababu unajitoa uhai. Unajitoa uhai kwa sababu huwezi ukafanya kazi. You need, unataka kutumia watu, yaani watu wao wanakusaidia kila kitu, ndio sababu unajitoa uhai. Kwa nini usijitume? Mbona mtu anazaanga mtoto na anakufa na mtoto anakuwa. Mbona wewe ujiue na umesomeshwa, umekosa kazi ati unakufa, umekosa msichana ati umekufa? It means you are useless. Mi sioni sababu wanarika mnajitoa uhai. Unajitoa uhai kwa nini? Si ufanye bidii. Fanyeni bidii, hii ni town. Ukipewa hata kama ni kuchimba mtaro, enda uchimbe mtaro ukiwa na focus. Ukiwa na focus. Kila mtu ameumbwa na direction yake. Kuna mtu, by the way, wacheni niwaambie, heri wewe umesomeshwa ukafika sehemu. Madam Nancy kama mimi sijaienda hiyo class. Na leo hii naongea na Wahindi na Wazungu na ninaongea hiyo Kizungu na ninafanya kazi yangu, na hii yangu ni kampuni inaitwa Eranic Enterprises. So you can make it according to your mentality. Vile ulivyo ndivyo unakaanga. Yeah.
Sasa Madam Nancy, unasema haujasoma na unaongea na wazungu. Ulisomea wapi hichi kizungu?
Mi siwezi sema nilisomea wapi, but I hope ni grace. Yeah. Alafu unaona Salma, chenye ulicho, chenye uko, chenye unafikiria ndivyo unakuanga. Ile interruption na kukaa na wao so much, nimejua I can talk anything. Yeah.
Sasa wewe Madam Nancy hujasoma kabisa ama ulisoma ukafikia pale kidato cha 4 alafu hukuendelea kule mbele?
Mi nilisoma nikafika kidato cha 4 na sikuendelea mbele. Yeah.
Na tulikuwa bado tunazungumza hapa kwa kujiua na kujitoa uhai. Na pia siku hizi wasichana wengi huwa wanaingia katika mahusiano na watu ambao ni wazee, watu ambao wamewapita kiumri, wakisema kwamba ni kwa sababu maisha, hali ni ngumu ya maisha, kwa hivyo wale wazee wanawasaidia, wanawaita masponsors. Wewe unaweza zungumziaje swala hilo ukiwa mama, ukiwa mzazi wa watoto wa kike?
Mi hiyo swala ni la utata sana na linashangaza. How comes wewe utakuwa rafiki na baba yako? Seriously. Sasa utakuwa rafiki na baba yako na baba yako naye atafanya nini na mama yako? Mimi kwangu hilo swala sioni kama ni swala nzuri. Chenye ninaona, wasichana, tafuta rika lako. Mi nilisema wakati mwingine na leo hii narudia. Wakati unapomaliza form 4 ukiwa na 22, 23 years mpaka uwe uko na mtu mna date. Na huyo rika yako yenye mna date mpaka uangalie vizuri na ufocus, huu ni mtu kweli. Na hata kama hana pesa, kwa nini unakataa kijana mwenye hana pesa? Kwa nini? Si ukae na huyo kijana mwenye hana pesa na mtie bidii. Hii ni wakati wa watu wawili kusaidiana. Huyo kijana akienda kazi na wewe ukienda kibarua, Mungu atawasaidia kozi anaona kabisa mumeungana na mko sehemu. Lakini kama mfanyi kitu kama hicho, ndio sababu unatafuta wazee. Wazee watakuacha tu, wazee watakupatia magonjwa, wazee pia watakupatia stress, na la mwisho watakupatia watoto wenye wafikiri. Wewe ni mtoto msichana mdogo na unazaa na mzee, seriously. Sio zaa na watoto na kijana kijana tu, na wewe msichana kijana kijana.
Yaani
Na mfurahie ndoa.
Madam Nancy unasema wale wazee watoto wao huwa hawafikirii.
Mfurahie ndoa. Au mi sioni kama watafikiria, sababu yule mzee alilea akachoka. Sasa hii ni kitu anafosiwa sababu ana spirit ya tabia mbaya. Sasa ukizaa utakuwa unafurahia mtoto peke yako, mzee hayuko. Kwa hivyo huyo mtoto na kuhakikishia utalea peke yako. Wewe ukizaa na mzee utalea peke yako. Hayuko hapo.
Umetaja kuchimba mtaro, ukasema ya kwamba pengine wakipata kazi ya kuchimba mtaro wachimbe. Unaamini ya kwamba siku hizi kuna kazi ya mwanamume na kazi ya mwanamke, ama kazi ni kazi kulingana na wewe na hadi sasa pale ulipofikia?
Mi siamini kama kuna kazi ya mwanamke na mwanaume. Hata saa hii kuna msichana wangu nilikuwa namwambia nampeleka akajifunze kupeleka matrakta, matinga. Sababu kuna mwanamke rafiki yangu saa hii anachukua gari anapeleka mpaka Kampala na anarudi. Na ni vile tu mimi niko na kazi na hii kazi yangu naendelesha, ningechukua hiyo roli hata mimi niipeleke.
Wasema kwa hivyo hakuna kazi ya kwamba.
Hakuna kazi ya mwanamke na mwanaume, kazi ni kazi.
Neno lako la mwisho kwa wanawake ambao wanakutazama kama wewe, siku hii ya leo unaweza waambiaje katika jamii?
Katika jamii chenye naweza sema ni maisha yamebadilika wanawake wenzangu, si kama venye tulikuwa tunalindwa kutoka kitambo. Na mume wangu ameenda kazi na mimi nimeshinda kwa shop. Tukikutana jioni, kitambo mwisho wa mwezi ufike, hata tutakuwa tukikopa kopa vitu. Mi nitaketa for food, nitanunua chakula ile ndogo ndogo. So hata kuwa na madeni mengi ya kuoccupy nyumba. Chenye ninaweza sema ni muamkeni, wacha kukaa kwa nyumba ukingojea Bwana. Amka ujitume. Hata kama unaenda ufue nguo za mtu akulipe 400, ufue mwingine akulipe 500, ufue mwingine ufanye hivyo. Ukiendelea endelea utakutana na mngiza wako mbele mbele. Utakutana na kakazi kenye unaweza fanya, ukutane na kitu unaweza fanya, na kwa hiyo utapata venye mnaweza endelea nyumba na utapata mumekuwa na mumekuwa watu wakubwa sana. Ya, kwa hivyo mi nawasi msikae kwa nyumba, usitegemee Bwana. Tuache kushindia kuwekelea wanaume, sijui ya kusomesha watoto, my husband don't do this. Angalia dunia venye iko, hata yeye amesoma na anahitaji kuwa na pesa na anahitaji kuwasaidia, lakini hana uwezo. Kwa hivyo ni uamke, cause una nguvu zote, mfanye pamoja. Yeah.
Watu wakikutafuta Madam Nancy wanakupataje, wanakupata wapi? Pengine nambari ya simu ya hizi nguo zako unazozishona wewe hapa
Mtu akinitafuta atanipata na simu. Nambari yangu ni 07 27 93 28 83. Yeah. 20, 07 27 93 28 83. Changamwe Bahati.
na hizi hospitali pengine.
Mi nataka kuongea juu ya hospitali wherever you are. Niko countrywide, si Mombasa peke yake, na naweza kukufikia hata ukiniita nitakuja. Mnajitumanga, si lazima ukuje. If you call me I'll come. Mimi niko na manguo ya hospitali na niko hapa Bahati Changamwe, na namba yangu ndio hiyo nimepeana. Na daktari yeyote mahala popote ulipo unaweza nipigie hiyo namba, alafu ninaweza kukusavu vizuri na kwa bei rahisi sana. Naomba nirudie namba yangu 0727 93 28 83. Yeah.
Asante sana. Ni matumaini yangu ya kwamba mwanamke, mtoto wa kike, msichana pale nje ameweza kuelimika kutokana na historia ama storia ya mafanikio yake Madam Nancy akiwa maeneo haya ya Changamwe, eneo hili la Bahati. Ama kweli ni story ambayo inatia moyo na vile vile pia ni story ambayo wengi wanafaa kuiga pale nje. Pale unaposema hakuna kazi, ama wewe unashinda tu ukilia pale unasema hakuna kazi, uko na stress ama uko depressed. Mfano ni huu ambao Madam Kama mama, kama mwanamke kwenye jamii ameweza kujituma na kuanzisha kazi yake hii ambayo anashona nguo za hospitali, mwenyewe ameziita hospital garments, yani kitu chochote kile ambacho kinahusiana na hospitali. Ukitaka nguo za wale manesi ama wahudumu, ukitaka nguo za madaktari wenyewe, ukitaka nguo za wagonjwa, yale mashiti ambayo yanatandikwa katika vile vitanda vya wagonjwa katika kila hospitali, unaweza kumfikia Madam Nancy kwa nambari ambayo ameweza kuitaja ili uweze kupata bidhaa zake hizo muhimu anazoziuza. Mimi naona wanawake wanafaa kuamka kama alivyosema, na ndio maana tumeweza kumvisha taji la mwanamke shujaa siku hii ya leo Madam Nancy, kwa sababu ama kweli yeye ni shujaa. Ameweza kusomesha watoto wake kutokana na kushona nguo za hospitali hadi sasa amefikia kwenye yeye amefikia. Kama Madam Nancy ameweza, mimi na wewe mtazamaji, ni kipi ambacho kitatushinda? Mimi sina la ziada kutoka kwangu. Mimi Salma binti Athmani nasema asante sana kwa kutazama Mwanamke Shujaa siku hii ya leo. Na ni matumaini yangu ya kwamba pia utafata ushauri wake Madam Nancy, mtoto wa kike, mwanamke kwa jamii, ili kuhakikisha kwamba unajituma kupata riziki yako ya kila siku. Tupatane tena wiki ijayo na kutakia siku njema. Endelea kutazama runinga ya Al Shifa.